Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu mpendwa mtazamaji, tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya Thalathatul Usul, tukiwa tumefikia sehemu inayosema faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar, yule atakayemtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ataingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yule atakayemaasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ataingia kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tumefikia sehemu inayosema wa hadha misdaquhu kathirun fil Qur'an, qala ta'ala man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah. Na hili jambo hili la kwamba mwenye kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atakuwa ni mwenye kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kinyume chake mwenye kumaasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atakuwa ni mwenye kuingia kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Sheikh Al-Fauzan, jambo hili linaonekana ukweli wake katika sehemu nyingi tu katika Qur'ani tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, au linasadikishwa jambo hili na sehemu nyingi tu zilizokuja katika Qur'ani tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mojawapo hizo aya Allah subhanahu wa ta'ala yasema man yuti'ir rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume basi atakuwa ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana taa ya Allah subhanahu wa ta'ala imefungamana na taa ya nani? Ya Allah, ya taa ya Allah imefungamana na taa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumtii mtume ni nyenzo na ni njia inayokufikisha wewe katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unamtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala yasema wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, na wala hatukutumiliza mitume isipokuwa lengo na madhumuni ni ili atiiwe biidhnillah. Waqala subhanahu, kadhalika amesema Allah subhanahu wa ta'ala wa in tuti'uhu tahtadu, akimkusudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam basi mtakuwa ni wenye kuongoka, mtakuwa ni wenye kuongoka katika njia ambayo kwamba ni ya sawa sawa. Wa in tuti'uhu tahtadu. Wa qala ta'ala wa ati'u ar-rasula la'allakum turhamun, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, na mumtii mtume ndio ili mupate kurehemewa, ndio ili mupate kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala awafunike na rehema zake, ndio ili msiweze kupata adhabu yake ambayo kwamba ni kali. Faman ata'ahu ihtada wa dakhala aljanna, mwenye kumtii basi huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataongoka na ataingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin waman asahu dhalla wa dakhala an-nar, kinyume na hivyo mwenye kumaasi Mtume Muhammad atakuwa ni mwenye kupotea na atakuwa ni mwenye kuingia kwenye moto. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yasema kullukum yadkhulu aljannata illa man aba, kila mmoja wenu ataingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yule atakayekataa. Qalu, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, waman ya aba, na ni nani atakayekataa kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, mwenye kunitii mimi, Mtume akasema mwenye kunitii mimi ataingia kwenye pepo na mwenye kuniasi mimi atakuwa ni mwenye kukataa kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqauluhu sallallahu alayhi wasallam aba ay aba an yadkhula aljanna, kauli yake Mtume aliposema aba, maana yake amekataa kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyyun thumma la yu'minu billadhi ji'tu bihi illa dakhala an-nar, Hatopata habari zangu mimi Yahudi wala Nasrani, kisha asiwe ni mwenye kuniamini au asiwe ni mwenye kuamini kwa kile nilichokuja nacho, illa dakhala an-nar, isipokuwa mtu kama huyu ataingia kwenye pepo, kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, iyadhan billah. Wal hadith akhrajahu Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar, atakayemtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataingia kwenye pepo, atakayemaasi ataingia kwenye moto. Wa hadha huwa al-fariqu baina al-mu'min wal-kafir, na hii ndiyo kipambanuzi baina ya mu'min na kafir. Mu'min anamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ukimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika unamwamini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kafir hamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lidhalika atakuwa ni katika wale ambao kwamba wataingia kwenye moto, lakini yule ambaye kwamba ni mu'min ataingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qauluhu, tunaingia kwenye dalili ya maneno ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, dalili ya maneno ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab aliposema hayo maneno yake yote kuanzia mwanzo, anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala bal arsala ilayna rasulan faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Wadalilu qawluhu ta'ala, akasema yeye mwenyewe Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu rasula fa'akhadhnahu akhdhan wabila. Hakika yetu sisi tumetumiliza kwenu nyinyi, Allah subhanahu wa ta'ala yosema, hakika yetu sisi tumetumiliza kwenu nyinyi mtume ambaye kwamba atakuwa ni shahidi juu yenu nyinyi, kama tulivyotumiliza kwa Firaun mtume ambaye kwamba ni Musa alayhi salam. Fa'asa Fir'aun ar-rasul, basi Firaun akakuwa ni mwenye kumaasi yule mtume. Fa'akhadhnahu akhdhan wabila, basi tukakuwa ni mwenye kumpatiliza na kumwangamiza, kuangamiza ambako kwamba ni kukubwa. Asema Sheikh Al-Fauzan akifasiri kalima kalima kwenye hii aya, qawluhu ta'ala inna kwenye hii aya asema ni adh-dhamiru raji'un ila Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ni dhamir inayorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha dhamiru al-mu'azzim nafsahu li'annahu 'azimun subhanahu wa ta'ala, na hii ni dhamir ya yule mwenye kuiadhimisha nafsi yake, kwa sababu yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ni adhim. Arsalna kadhalika hadha dhamiru al-'azama, wa ma'na arsalna ba'athnahu wa awhayna ilayhi. Arsalna hii kadhalika nun alif hapa kwenye arsalna ni dhamir ya adhama, kwamba sisi tumetumiliza. Maana arsalna ni tumemtumiliza na tumempatia wahi huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilaikum, juu yenu nyinyi, maana yake ya ma'shara thaqalain aljinni wal ins, nyinyi ma'shara thaqalain, majini na watu. Khitabun li jami'i nnas, haya ni mazungumzo yanaelekezwa kwa watu wote. Lianna risalata hadha ar-rasuli ammatun li jami'i an-nas ila an taquma as-sa'a, kwa sababu ujumbe wa huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni amma, yenye kukusanya watu wote mpaka kitakaposimama kiyama. Rasulan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyekusudiwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shahidan alaikum ay inda Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama bi annahu ballaghakum risalata Allah wa aqama al-hujjata alaykum. Shahidan alaykum, yani maana yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kushuhudia, kuwashuhudia watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, kwa kuwa amefikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala na amesimamisha hujja juu yetu sisi, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Mitume waliotumilizwa kwa ajili ya kuleta bishara njema na wenye kuleta jumbe ambazo kwamba ni zenye kutoa onyo, ndio ili isitokee kwa watu kusema kwamba hawakupata mitume wawe ni kuwa na hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa shatumilizwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ahada yawm alqiyamati yaqul ana lam adri anni makhluqun lilibada. Hakuna siku basi siku ya kiyama mtu atakayekuwa na excuse na sababu ya kusema ya kwamba mimi sijui kwamba niliumbiwa kwa ajili ya ibada, sijui kama niliumbiwa kwa ajili ya ibada. Ana lam adri madha yajibu alayhi, wala sijui kwa nini ni jambo gani ambalo kwamba ni wajibu juu yangu mimi. Walam adri madha yuhram alayhi, na wala sijui ni jambo gani ambalo kwamba limeharamishwa juu yangu. La yumkinu an yaqula hadha, haimkiniki na wala haiwezekani mtu kusema haya. Lianna ar-rusula alayhim as-salatu wassalam qad ballaghathum, kwa sababu mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala washawafikishia wao jumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi al-ummatu al-muhammadiyya tashhadu alayhim, na hii umma au huu umma wa Muhammad unakuwa ni wenye kushuhudia juu yao wao. Qala ta'ala wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Hivyo hivyo tumejalia kwamba tumewajalieni nyinyi kwamba ni umma ambao kwamba ni wenye kuwa na uadilifu, ambao kwamba uko na ubora, ndio ili muweze kuwa ni mashahidi juu ya watu na awe Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yenu ni shahidi. Fahadhihi al-umma tashhadu ala al-umam as-sabiqa yawm al-qiyama anna rusulaha ballaghatha risalati llah. Basi huu umma unakuwa ni wenye kushuhudia umma zilizotangulia siku ya Kiyama kwamba mitume wake hao mitume wa hao hizo umma zilizotangulia, huu umma wa Mtume Muhammad utakuwa ni wenye kushuhudia, utakuwashuhudia wao kwamba mitume wao waliwafikishia jumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi al-ummatu tashhadu ala al-umam as-sabiqa yawm al-qiyama anna rusulaha ballaghatha risalati llah. Huu umma utakuwa ni wenye kushuhudilia umma zilizotangulia siku ya Kiyama kwamba mitume wake waliwapatia au waliwafikishia wao jumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bima yajidunahu min kitabillahi azza wa jalla, kwa yale wanaoyapata katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah qassa alaina naba al-umami as-sabiqa war-rusuli wama qaluhu liumamihim, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametutolea kisa tofauti tofauti katika kitabu chake Al-Qur'an al-Karim, habari za umma ambazo kwamba zimetangulia na mitume na yale waliowasema watu wao kuwaambia, wama qaluhum warusul wama qaluhu liumamihim, na mitume yale walioyasema kuwaambia umma zao tofauti tofauti. Kullu hadha arafnahu min kitabillahi azza wa jalla alladhi la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Haya yote tumeyapata na kuyajua kutoka kwa kitabu cha Allah azza wa jalla ambacho kwamba hakijiwi na batil mbele yake na wala kwa nyuma, kwa upande wake wa nyuma ni uteremsho unaotoka kwa ambaye kwamba ni hakim, ambaye kwamba ni mwingi wa kusifiwa, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye hii aya tuliyotangulia kuisoma, kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida wa yakuna ar-rasulu. Sheikh Al-Fawzan akifasiri sehemu hii yasema huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alaykum. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyetumilizwa kwenu nyinyi, ya ummata Muhammadin shahidan, enyi umma wa Muhammad, hali ya kuwa yeye ni shahidi kwenu nyinyi. Yashhadu alaykum inda Allahi annahu aqama alaykum alhujjata wa ballaghakum ar-risala, atashuhudilia juu yenu nyinyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala au mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye amesimamisha juu yenu nyinyi hujja na amwafikishieni nyinyi ujumbe. Wanasahakum fillahi fala hujjata li ahadin yawma alqiyamati bi an yaqul ma balaghani shay'un ma ja'ani min nadhirin. Na akawanasihieni kwa nusha zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nasaha zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakutakuwa na hujja kwa yoyote yule siku ya Kiyama ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kusema Haikunifikia mimi chochote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakunijia mimi mwonyaji. Hatta al-kuffar ya'tarifun indama yulqawna fi an-nar qala ta'ala kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Asema hata makufar, Sheikh Al-Fawzan asema hata kufar watakiri pindi watakapowekwa kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala na kutupwa kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yasema kullama ulqiya fiha fawjun, kila kitakapotupwa kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kundi, sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir, khazanatu jahannam watakuwa ni wenye kuuliza wale waliotupwa kwenye huo moto, kwani hakujieni nyinyi mwonyaji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba aliwaonya nyinyi na adhabu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakuwa ni wenye kuuliza wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kutupwa kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir. Watasema kwa nini tulijiwa na waonyaji, lakini sisi tukakuwa ni wenye kuwakadhibisha wao na tukakuwa ni wenye kusema ma nazzala Allahu min shay'in, Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha chochote, in antum illa fi dhalalin kabir, haikuwa nyinyi isipokuwa ni watu ambao kwamba wako kwenye upotofu ambao kwamba ni mkubwa. Walikuwa ni wenye kuambia mitume wao hivyo hivyo, ndivyo walivyokuwa wakiwaambia mitume yao. Yaquluna lirrusul, watakuwa ni wenye kuambia mitume, antum fi dhalalin fahum yukadhibuna ar-rusula wa yudhallilunahum, basi watakuwa ni wenye kuwaambia mitume wao nyinyi mko kwenye upotofu. Watakuwa ni wenye kuwakadhibisha mitume wao, watakuwa ni wenye kuwatia kwenye upotofu mitume wao. Hadhihi alhikma fi irsali ar-rusul, hikma ya kuwatumiliza mitume ndio hii. Iqamatu alhujjati ala alibad, kusimamisha hujja juu ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hidayatu man arada Allahu hidayatah, na kadhalika kuwapatia uongofu kwa yule mwenye kutaka, kwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atataka kumuongoa. Kwa hiyo kazi ya mitume sio kwamba wao wanakupatia wewe uongofu, la la la, wanatoa tu maneno ambayo kwamba yatakusaidia wewe kuongoka kwa idhni inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wewe utakuwa ni mwenye kuongoka. Kwa hiyo mtume hawezi kukuongoa wewe kama Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka wewe uwe ni mwenye kuongoka katika njia iliyokuwa sambamba, njia iliyonyooka. Kazi yao ni kufikisha ujumbe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuchagua, huyu nitamuongoa, huyu sitamuongoa kwenye njia yangu. Kwa hiyo kazi ya mitume Allah subhanahu wa ta'ala ni hiyo, kufikisha jumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi ya kumuongoa mtu sio kazi yao. Asema Sheikh Al-Fauzan, ar-rusulu yahdi Allahu bihim man yasha, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wote Allah subhanahu wa ta'ala huwaongoza watu kupitia wao anayewataka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuqimu al-hujjata ala man anada wa jahada wa kafar, wao wanasimamisha hujja kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufanya inad, atakuwa ni mwenye kufuru, atakuwa ni mwenye kukataa zile jumbe zinazotoka kwao. Wanakuwa ni wenye kuwasisitizia, kuwahimiza kuingia kwenye njia ambayo kwamba iko sawa sawa. Lakini kazi ya kwamba huyu nitamuongoa, huyu sitamuongoa, hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiingia kwenye kipengele chengine kwenye aya tuliyotangulia kuisoma, kama arsalna ila firauna rasula, ar-rasulu huwa Musa, mtume aliyekusudiwa hapa ni Musa alayhi salatu wassalam. Wa Firaun huwa al-maliku al-jabbar fi Misra alladhi idda'a ar-rububiyya, na Firaun ni yule mfalme ambaye kwamba alikuwa na kiburi katika sehemu ya Misri, ambaye kwamba alidai uungu. Wa Firaun laqabun likulli man malaka Misr yuqalu lahu Firaun. Firaun kadhalika ni laqab, Ni jina la kubandikwa ambalo kwamba linapatiwa kwa kila anayemiliki Misri huitwa Firaun. Sasa Firaun aliyetajwa kwenye Qur'an, almuradu bihi huna Firaun alladhi idda'a ar-rububiyyah. Firaun ambaye kwamba amekusudiwa kwenye aya hii ni yule ambaye kwamba alidai uungu. Faqala ana rabbukumul a'la, aliyesema mimi ndiyo Mola wenu mlezi aliyekuwa juu. Ikhtalafa alulama fi ismihi alhaqiqa faqala ba'dhum Ramsis athani. Jina lake la uhakika sisi tunajua ni Firaun, lakini jina lake la uhakika wamekhtalifiana maulama katika jina lake la uhakika. Baadhi yao wakasema alikuwa akiitwa Ramsisu Thani, Ramsisu Thani, Ramsisu Athani. Faasa Firaun ar-rasul huwa Musa. Mtume aliyekusudiwa hapa ni Musa. Kafara bihi Firaun kama qassa Allahu fi kitabihi ma jara baina Musa wa Firaun. Alimkufuru na kukataa yale aliyokuja nayo Musa. Huyu Firaun alikataa yale aliyokuja nayo Musa, kama tulivyopatiwa kisa kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyojiri baina ya Musa na Firaun. Wamantaha ilayhi amru Firauna wa qaumi, na yale yaliyotokea na kuishia jambo la Firaun pamoja na watu wake. Tunajua kwamba waligharikishwa kwenye bahari, na baada ya kuwa Musa na watu wake alayhi salatu wasalam kupita kwenye ile bahari, ile bahari ikawa ni yenye kuwafunika Firaun pamoja na watu wake, wakakuwa ni wenye kuzama na kughariki kwenye bahari kama ile. Fa akhadhnahu ay akhadhna Firaun bil'uquba wa huwa anna Allah aghraqahu huwa wa qaumahu fil bahr thumma adkhalahum an-nar. Fa akhadhnahu maana yake yani tuliwapatiliza Firaun kwa adhibu Firaun, na ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwagharikisha yeye Firaun pamoja na watu wake kwenye bahari, kisha akawaingiza kwenye moto wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara, kwa sababu ya yale makosa yao waligharikishwa kisha wakaingizwa kwenye moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni adhabu ambayo kwamba ni kali, adhabu ambayo kwamba ni kali, ambayo kwamba yani hauwezi kuilinganisha na adhabu nyingine. Kwanza umegharikishwa kwenye hii dunia, kisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wataingia kwenye moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni makamio makali kwa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kukataa na kupinga maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna adhabu zake tofauti tofauti ambazo kwamba huwaadhibu nazo waja wake. Fasara fi nari fil barzakh, akakuwa katika moto Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya barzakh. Maisha ya barzakh ni maisha ya baina ya kifo na kukufufuliwa siku ya Kiyama, baada ya kuwa mtu ashaingizwa kwenye kaburi. Hayo maisha baada ya kuwa hayo maisha hapo mpaka kufufuliwa atakuwa kwenye moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasara fi nari fil barzakh, na bila shaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni adhabu tena. Kwa hiyo ni adhabun fawqa adhabin, ni adhabu juu ya adhabu. Ni jambo ambalo kwamba ni jambo lenye kusikitisha sana hawa wenye kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala watakalo lipata. Qala ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuendelea na kusema annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, moto utakuwa ni wenye kuwadhihirishiwa, utakuwa ni wenye kudhihirishiwa watu kama hawa, ghuduwan wa 'ashiya, asubuhi na jioni. Hadha fil barzakh, hii ni katika maisha ya barzakh. Qabla al-akhirah, qabla ya akhirah, yu'raduna 'ala an-nari sabahan wa masaan, watakuwa ni wenye kudhihirishiwa moto asubuhi na jioni, ila an taquma saa, mpaka kitakaposimama kiyama, mpaka kitakaposimama kiyama. Wa hadha dalilun ala adhabi alqabr wal iyadhu billah, na hii ni dalili ya adhabu ya kaburi, iyadhan billah. Wa yawma taqumu saatu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Allah kadhalika yusema, Na siku kitakaposimama kiyama, wataambiwa malaika, waingizeni watu wa Firaun, Firaun akiwa yeye mwenyewe pamoja na watu wake, ashadda aladhab, kwenye adhabu ambayo kwamba ni kali. Hawa watu wameadhibiwa kwenye dunia. Firaun ameadhibiwa akiwa kwenye barzakh, kadhalika akhira na siku ya kiyama adhabu ataipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu juu ya adhabu. Kwa hiyo haya yanaonyesha kwamba Muislamu kwa namna moja au nyingine asijaribu kuingia kwenye kufuru, asijaribu kuingia kwenye kufuru na asijaribu kujitapa na kuonesha kiburi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adhabu ni kali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi thalathatu uqubat, hizi ni adhabu tatu. Alula, anna Allah aghraqahum wa mahahum an akhirihim fi lahdatin wahida. Adhabu aina tatu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwagharikisha na akawa ni mwenye kuwafuta kutokamana na wenzao katika sehemu moja au katika wakati mmoja. Katika ile bahari Allah subhanahu wa ta'ala aliwagharikisha hawa Firaun na pamoja na watu wake. Annahum yu'adhabuna fil barzakh ila an taquma saa. Adhabu ya pili ni kwamba wataadhibiwa kwenye barzakh, kwenye maisha baina ya maisha yaliyokuwa yani baada ya mtu ashakufa mpaka kitakaposimama kiyama, watakuwa ni wenye kuadhibiwa. Adhabu ya tatu, annahum idha bu'ithu yawm alqiyama yudkhaluna ashadda al'adhab wal iyadhu billah. Siku ya kiyama watakapofufuliwa watakuwa ni wenye kuingizwa kwenye adhabu ambayo kwamba ni kali, wal iyadhu billah. Wakadhalika man asa Muhammadan sallallahu alayhi wasallam fa inna ma'alahu ashaddu min ma'ali qaumi Fir'aun. Kadhalika mwenye kumaasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwisho wake utakuwa na adhabu atakayoipata itakuwa ni kali kama adhabu ya watu wa Firaun, au itakuwa ni kali kuliko adhabu ya watu wa Firaun. Lianna Muhammadan huwa afdalu rusuli faman asahu takunu uqubatuhu ashad, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora wa mitume, ni bora wa mitume wote. Basi mwenye kumaasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi adhabu yake pia itakuwa ni kali. Wewe mwenye kumaasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhdhan wabila ay shadidan qawiyan la hawadata fihi. Maana akhdhan wabila, yani adhabu ambayo kwamba ni kali, ambayo kwamba haina wepesi ndani yake. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdahu alimun shadid. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya nyingine yasema kwenye Surat Hud asema hivyo hivyo adhabu ya Mola wako mlezi pindi atakapoiadhibu watu wa mji, wakiwa watu hao wa mji ni wenye kudhulumu nafsi zao, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali, ni chungu ambao kwamba ni kali pia sana. Fahadhihi al-ayatu dalilun ala minnati Allahi alayna biirsali ar-rasul Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ilayna. Hii aya ni dalili ya kuonesha minna, neema inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi kwa kule kututumilizia sisi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa anna al-gharada min irsalihi an yubayyina lana tariqa al-ibada, na kwamba lengo la kumtumiliza Mtume Muhammad ni kwamba abainishe kwetu sisi njia ya ibada. Faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar, atakayemtii ataingia kwenye pepo ya Allah na atakayemaasi ataingia kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama dakhala alu fir'aun an-nara lamma asaw rasulahum Musa alayhi salam, kama walivyoingia watu wa Firaun kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala pindi walipomaasi mtume wao Musa alayhi salam. Wakadhalika adau rusuli kulluhum hadha sabiluhum hadha tariqatuhum, hivyo hivyo maadui wa mitume wote, hii ndiyo njia yao na hii ndiyo njia watakaoipitia. Kwa haya tuliyoyasoma leo insha Allahu taala, tutakomeka hapa kwenye darsa yetu ya leo insha Allahu taala. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.